Back home
Nahisi kana kwamba niende nyumbani kwa baba yangu.
to my Father. I have done my work.
Nimefanya kazi yangu, nimeifanya kwa uaminifu, nimekemea dhambi
I have done it faithfully. I rebuked sin and gained enemies.
na
Shalom, shalom wapendwa, amani iwe nanyi. Naanza kusoma Malaki mlango wa 4 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuze mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Hapa maana yake kwamba Mungu nitamtuma Eliya kabla ijaja siku yangu. Tunajua maandiko kwenye Mathayo inasema kwamba yule Kristo wa Nazareth akawaambia ya kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya. Lakini tafsiri ya Malaki 4 mstari wa 5 itaitafsiri kama ilivyoandikwa. Nitamtuma Eliya, maana yake yani siku zote Kristo akitaka kuja duniani lazima amtume Eliya mbele zake ili Eliya aandae njia mbele yake, yani to prepare the way, to prepare the souls. Kama ile kazi ambayo Yohana Mbatizaji aliifanya, ndio hivyo. Watu wanasema kwamba huu nabii umetimia, wacha vya ulimwengu. Mwanadamu, usitake kutafsiri maandiko ya Mungu kutumia akili yako ya dhambi. Ina maana ya kwamba basi kama mnasema unabii huu ushatimia, basi Kristo ashakuja, hatakuja tena. Ni kwa sababu mmepungukiwa hekima na neema ya Mungu imewakimbia. Enyi wanadamu, sikilizeni asemayo Roho wa Bwana. Siku zote msimpinge Mungu kwa kutokumjua. Afadhali unyamaze kuliko kumpinga Mungu. Maana yote yatokayo kwenye kinywa cha mwanadamu atatoa hesabu yake. Nataka nimzungumzie huyu mtumishi Edward Owuor. Mi namuita Nabii Eliya aliyeahidiwa. Nataka nikupe taarifa sana kumuhusu na upate kumuelewa, mtu asije akakudanganya kumuhusu. Jambo la kwanza, nakubali kwamba huyu ni Eliya aliyetumwa kuandaa njia ili Masihi aje. Hiyo ni kweli. Hilo ni jambo la kweli. Hii Malaki inatimia kwake. Nakubaliana. Ndio maana unaona huduma yake ina nguvu kuliko zingine. Maana maandiko yanasema hakuna mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Hakuna mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Nakumbuka Yohana ndiye Eliya. Kwa hiyo hakuna mkuu kuliko Eliya. Lakini aliye mdogo mbinguni ni mkubwa kuliko Eliya. Ina maana yake ni nini? Huyo Eliya ndiyo nabii mkuu wa kutumwa kwa ulimwengu. Sasa yule nabii wa siku zile aliyekuwa mkuu aliyezaliwa na wanawake ni Yohana, maana aliandaa njia kwa kukuja kwa Masihi Mwibrania, kwa kukuja kwa kuhani mkuu Yeshua, Mwokozi aliyetufia Kalvari. Lakini sasa huyo Eliya wa mataifa amekuja kuandaa njia ili azaliwe Masihi kwa mataifa. Huenda ikawa hajui. Hata Yohana Mbatizaji hakumjua mwana wa Mungu. Pale mwanzo kwa Yohana anasema kwamba tazama mwana wa kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Yupo gerezani anasema nenda kamuulize ni yeye ama kuna mwingine anakuja. Manake Yohana hakufunuliwa ukweli kabisa kumuhusu, alifunuliwa tu yampasayo kwenye huduma wake. Na pia huyu nabii Prophet Edward Owuor ni Eliya aliyeahidiwa. Nazidi kumchambua vizuri, kubali ni Eliya. Atakayepinga apinge, lakini ya Mungu yanabaki. Yanabaise la drama ya dimasia. Hurra ya mande masia, lemere mormora sa sarsilk. Hallelujah, glory masia. Kwa hiyo huyu ndiye Eliya aliyetumwa. Na jambo la pili, Ambalo naliguzia kumuhusu yeye ni Ufunuo 11. Huyu mtumishi alianza katika wito mzuri na amekuwa akisonga kwa wito mzuri. Ndio maana ukiangalia washirika wake wako mbele zaidi kuliko ninyi. Mkiangalia washirika wake wanajisitiri, hawashuki, wanavaa vizuri, hawasuki nywele, hawatumii mapambo. Yaani wako shwari mbele za Mungu. Yaani wamezishinda dhambi za nje. Lakini ninyi mnao wahukumu mmeshindwa hata kushinda tu dhambi ya kutokusuka, dhambi ya kutokufunika kichwa imekushinda. Je, utaweza vita vya kiroho? Kama umeshindwa kushinda mapambo, umeshindwa kushinda usherati na uzinzi, je, hivi vitu vya nje utaweza vya rohoni? Ne glory masia. Hari badre bayase bayase bayase. Sasa ni hivi. Sasa Ufunuo 11 sio yeye. Watu watasema kwamba tunachanganyikiwa, hivi ni wa ukweli. Awor ni mtumishi wa ukweli. Prophet Edward Owuor ni nabii wa ukweli. Lakini tatizo ni kwamba amenaswa na roho ya mpinga Kristo. Yaani mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni shetani. Jina la mpinga Kristo ni fumbo tu, lakini ni shetani, maana amenaswa na Ibilisi. Akaanza kusema kwamba mimi ni wawili ndani ya mmoja. Sijui yeye ni Musa, ni Eliya, yeye sio wa Ufunuo. Ufunuo hao mashahidi wawili ni wana wawili wa Mungu. Na mmoja ni yule Muibrania ambaye alitufia msalabani. Wa pili ni huyu asemaye na wewe. Si Biblia yenyewe inawaambia ni zile mizeituni alizoziona Zekaria. Nenda kasome Zekaria 4. Kwa hiyo huyu nabii amevamiwa na Ibilisi. Watu watapinga kwamba sijui ni uongo, sijui nini, lakini maandiko yanasema vizuri, mtawajua kwa matunda yao, na kimjazacho mtu humtoka, kitamtoka. Matunda manake tutajua mahubiri yake kutumia washirika. Hakuna siku shetani atamuokoa mtu. Shetani anauharibu wokovu wa mtu, lakini shetani hamuokoi mtu. Mungu ndiye anayemuokoa mtu. Yes, glory, Madre Mayate, Masaya. Hii glory, hai hai masi. Mungu ndiye anayemuokoa mtu, shetani hamuokoi. Shetani anauharibu wokovu ama anamchanganya mtu kwenye wokovu. Kwa hiyo yeye kuhubiri na hata mnaona kukemea dhambi. Kukemea dhambi sio shida. Shida ni hiyo, unajua mtumishi wa Mungu huwa na nguvu nyuma ya maneno yake. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayofuatana na maneno ya mtumishi wa ukweli. Kwa hiyo hiyo nguvu ndiyo matunda. Maana shetani ni roho chafu. Roho chafu haiwezi ikatoa uchafu kwa mtu. Lazima roho safi ndiyo ambayo inamtakasa mtu. Maandiko yanavyosema kwa damu ya Calvary tunapata msamaha wa dhambi. Ina maana kwa damu, damu ni fumbo. Ni fumbo kwa Biblia. Biblia yote ni fumbo. Manake ni kwa roho ya yule Mwokozi, roho iliyokuwa ndani ya yule Mwokozi, tunapata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo huyu mtumishi kuleta matunda, hata mnaona hii huduma inakaa kuwa na nguvu kuliko zingine, na hii huduma inakaa kuwa takatifu na yenye subira kwa Mungu kuliko nyingine. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amevamiwa na Ibilisi. Ibilisi akakuja akamwambia, wewe ni mashahidi wawili wa ufunuo. Akaanza kusema sijui yeye ni wawili, Eliya na Musa, sijui atafia Israeli. Hakuna kitu kama kufia Israeli. Wacha nianze kukufunza Ufunuo 11. Na kusomea Ufunuo 11 nikifafanua vizuri upate kuelewa, ili mtu asije akakudanganya. Ni bora ukienda mbinguni uende kwa maamuzi yako, na ukitupwa jehanamu yawe maamuzi yako, sio kwamba utupwe kwa sababu ya mtumishi wa uongo aliyekudanganya. Haleluya, selebota sailaika. Ufunuo inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu Na madhabahu na hao wasujuduo humo. Yohana anaonyeshwa jambo ambalo litakuja kutokea. Ufunuo tunajua ni unabii, jambo ambalo litakuja kutokea. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kwa hiyo teolojia wanasema miezi 42 ni 3.5 years. Hao ni wapumbavu na wana wa Ibilisi. Hola brebai tresai. Na kama umesomea theology na kuambia tubu hiyo dhambi, pasipo kutubu jehanamu inakusubiri. Jehanamu ya kusubiri. Mesa gloria ya tide. Behewa ya nje, yani hapa nje, behewa ya ndani, yani manake ni fumbo tu. Ya ndani aliambiwa pima, maana kupima manake anajua. Ukipima kitu lazima utajua venye kiko. Na nenda Ufunuo 7 kuanzia mstari 7 tu hapo. Utaona Israeli, yani behewa ya ndani ni ya Israeli, yani makuhani. Makuhani idadi yao imejulikana ni 144. Sawa? Lakini nje anaambiwa wacha usipime. Wacha usipime behewa ya nje. Wamepewa mataifa. Sasa ndio sisi mataifa, mataifa yote ya ulimwengu. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Nitawaruhusu manabii wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260. Inasema, na behewa wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260. Yaani manake siku 1260 ni fumbo. Mungu ndiye ajuaye hizo siku. Yaani manake siku za kuokolewa kwa mataifa, yaani wacha behewa la nje, mataifa wataokolewa kwa siku fulani, na hizo siku nitakuwa nimetuma mashahidi wangu wawili, nao watakuwa wakitoa unabii kwa hizo siku. Mnanielewa vizuri? Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Sasa magunia, Aora akaenda akanunua gunia akavaa. Hali wamevikwa magunia. Magunia maana yake ni mbili. Maana ya kwanza, tazameni shahidi wa kwanza. Nimewambia hao mashahidi ni wana wawili wa Mungu. Hao ni wana wawili wa Mungu. Shahidi wa kwanza, magunia maana yake ni kanzu. Sio hizi magunia ambazo watu wananunua wakivaa. Hao ni watu wa theology. Magunia maana yake ni kanzu. Na tena tafsiri nyingine ya magunia ni mili ya udongo. Watatabiri wakiwa kwenye mili ya udongo. Hiyo ndio tafsiri ya magunia. Watatabiri wakiwa kwenye mili ya udongo kwa hiyo muda. Nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Unaona sasa Mungu anamkumbusha Yohana ya kwamba hawa ndio ile mizeituni aliyoona Zekaria 4 isimamayo mbele ya Bwana wa nchi. Yaani hawa ndio wale wafalme wawili. Mpaka Danieli pia anawaona. Kondoo akiwa na pembe mbili ndefu, ndefu manake ni sio pembe za ulimwengu huu. Yaani wao sio wa ulimwengu huu, lakini pia wanashindana urefu. Lakini hawa mashahidi wawili ni ile mizeituni. Mizeituni ni wana wawili wa Mungu. Biblia yenyewe inakuambia hao ni wana wawili wa mafuta. Mafuta ni jina la fumbo la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hao ni wana wawili wa Roho Mtakatifu. Na mwana wa Roho Mtakatifu, tunajua Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo hao ni wana wawili wa Mungu, two sons of God.
Nasema ni ile mizeituni miwili na hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe. Sasa hii unaambiwa ni mizeituni miwili. Kwa hiyo Ufunuo yote inavyozungumza, shahidi wa kwanza ni yule Yeshua mwana wa Mungu ambaye sasa hivi alitufia Kalvari, na wanadamu wanaoshwa dhambi zao kwa damu yake ya Kalvari. Huyo ndio shahidi wa kwanza. Alikuja akaondoka. Sasa amebakia shahidi wa pili. Nakumbuka shahidi wa kwanza kuna yani mfumo wa kuwepo kwao. Aliwaambia kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Mimi na Baba, sisi na Baba tu moja. Kumaanisha sisi na Baba tu moja. Sikiliza hii sentensi vizuri. Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Sisi na Baba tu moja. Yaani kumaanisha aliyekuwa akisema sisi na Baba tu moja sio Baba, lakini ako pamoja na Baba. Na anionaye mimi amemwona Baba. Sasa hao ndo wanaitwa mashahidi. Lakini sasa huyu Ufunuo 11 inazungumzia shahidi wa pili. Lakini sasa kwa kuwa Mungu alitaka kuwaelewesha vizuri, akasema ile mizeituni, yani kumbukeni ile mizeituni miwili, yani hawa mashahidi walikuwa ni wawili, Masihi wa Israeli na Masihi wa mataifa. Waisraeli akaja akasulubishwa, akauawa, akapigwa mshale ubavuni, damu yake ikatiririka. Kwa hiyo damu ulimwengu unasafishwa, na akafufuka siku ya tatu, akapaa akaelekea mbinguni. Shahidi wa pili anapaswa kutokezwa kwa mataifa, amekwisha kutokeza, naye ndiye yeye asemaye na wewe. Na yule asikiaye neno la Roho alitie makini, maana hilo ndilo uhai wako. Haleluya! Kwa hiyo huyu shahidi wa pili ndio maandiko yanasema ana uwezo wa kufunga mbingu, ana uwezo wa kushusha moto. Huyo ni Masihi wa mataifa. Yaani ile pembe kwenye Danieli 8 anayosema pembe ya pili ndio hiyo, na ndio huyo asemaye na wewe. Na watu watauliza, nimesikia swali kubwa ambayo inazungumzia kuhusu sasa hii Ufunuo yenyewe, lakini 11:8, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku tatu unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia. Sasa ule mji mkuu uitwao kwa jinsi ya roho. Sikiliza vizuri. Ule mji mkuu uitwao kwa jinsi ya roho, jinsi ya roho, sio jinsi ya mwilini, jinsi ya roho. Maana ipo na jina la mwilini, lakini rohoni inaitwa Sodoma na Misri, jinsi ya roho. Sasa hii ni jina la fumbo la mji huu. Wacha tutazame Ufunuo mlango wa 20, mlango wa 21. Sikiliza Ufunuo mlango wa 21 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Sikiliza, Yohana anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Sasa kuna mbingu mpya na nchi mpya. Na hii mbingu mpya, sikiliza jinsi Yohana anavyoiita hii mbingu mpya. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Umesikia? Kwa hiyo hii mbingu mpya na nchi mpya kwa jina la fumbo inaitwa Yerusalemu mpya, mji mkuu wa Yerusalemu mpya. Maana ni mji wa watakatifu, mji usio na dhambi, mji ambao utakatifu ndio nguvu yetu, mji ambao tutakuwa tumevikwa utukufu. Utukufu ni vazi letu, utakatifu ndio nguvu yetu. Mji ambao hamna dhambi, hamna vilio, hamna maombolezo, hamna kufinyangwa, hamna vya ulimwengu. Ni mji ambao Mungu pekee anatawala kwa haki. Sasa kama mbingu mpya na nchi mpya zitakazoshuka kutoka mbinguni zinaitwa kwa jinsi ya fumbo kwamba ni mji mkuu wa Yerusalemu mpya, mji mtakatifu wa Yerusalemu mpya. Sasa huu mji uitwao Sodoma na Misri, ule mji mkuu wa Sodoma na Misri ni ulimwengu wa sasa, ni mbingu ya sasa na mbingu ni mbingu ya sasa na nchi ya sasa. Lakini ule mbingu mpya na nchi mpya zinaitwa ule mji mtakatifu wa Yerusalemu. Lakini ule mji mkuu wa Sodoma na Misri ni mbingu ya sasa na nchi ya sasa. Ndio maana Biblia ikaongeza hapo, hapo ndipo Bwana wao alisulubiwa. Manake hapo ndipo Bwana, hapo ndipo Mungu aliposulubishwa. Yaani Mungu alisulubishwa kwenye ulimwengu wa nyama. Hiyo ndio maana kuna mbingu tatu, lakini sitaingia kwa hizo mbingu tatu. Sasa hii mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Sasa hii mbingu ya kwanza ndo ule mji wa Sodoma na Misri, yani mji wa dhambi, mji wa ushoga, mji wa mapambo, mji wa dhambi za kila aina. Na hapo ndipo Bwana wao aliposulubiwa. Sasa watu watasema haiwezekani ya kwamba mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili. Haiwezekani. Sasa huyu mwana wa Mungu wa pili, Bwana wao, manake ile roho ya Baba iliyokuwa ndani ya mwana ilisulubiwa. Huyo ndo Bwana wa hao mashahidi wa ufunuo. Kwa hiyo mashahidi wa ufunuo si Awori. Awori akasema ya kwamba atafia Israeli, maana alisoma hapo maandiko yanavyosema, hapo ndipo Bwana wao aliposulubiwa, na akadhani ya kwamba ni Israeli. Si unaona shetani hajui maandiko. Shetani anayemdanganya haelewi maandiko. Lakini ni hivyo, hao mashahidi hawatafia Israeli. Nitakuja kufafanua Isaya 18. Utaelewa mashahidi hawa watafia Marekani, kwenye mji mkuu wa New York City. Lakini kwa sababu Awori aliingiwa na roho ya mpinga Kristo, aliingiwa na roho ya shetani, akasema tena hao mashahidi sio Musa na Eliya. Hata watumishi wengine wanasema kwamba ni Musa na Eliya, na waonea huzuni na huruma. Ama kweli mwanadamu siku zote asipomuuliza Mungu hupotea. Hakuna hapa Musa na Eliya. No. Ati kwa sababu ya miujiza? Hapana. Ukiuliza mtumishi hapa umejuaje ni Musa na Eliya? Utasikia nakuambia kwamba nimesoma kwa Mungu amekuambia ni Musa na Eliya. Nimesoma kwa maandiko, tutamjua mtu kwa kazi zake. Hapana. Hiyo ni uongo mtupu. Sasa wazungu wote, wazungu wa China, wa Hindi, hii kitu nimeitafuta YouTube. Kila mtu anasema ni Musa na Eliya, Musa na Eliya watakuja siku za dhiki kuu. Yaani shetani ameupotosha ulimwengu. Hii Biblia inawaua wengi kwa sababu hamtaki kumuuliza Mungu. Kwa sababu hamtaki kumuuliza Mungu.
Ona jinsi Awor anavyowapotosha wengi. Sasa hivi mtu aliye chini ya Awor, aidha huyo nabii atubu dhambi zake ama nitamharibu. Aidha nabii huyo atubu hiyo dhambi na wakataze watu, mimi ni Eliya lakini mimi sio Musa. Siku hizi amekuwa muongo sana, amekuwa muongo sana. Anasema vitu vya uongo, yani ni mtu ambaye anaenda jehanamu. Kwa hiyo atubu hayo makosa yake. Na hao walio chini ya Holiness and Repentance Ministry, tubuni, asipotubu mumkimbie na msimfuate, kwa sababu sasa hivi kilichomjaa ni shetani. Lakini ana nafasi ya kutubu, maana ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini shetani anajaribu kuconvince, yani kukoroga huduma yake, kuharibu hiyo huduma. Yeye asipotubu hivi karibuni, miaka miwili moja ijayo, nitamharibu. Hayo ndiyo yatokayo kwa Baba, nitamharibu. Mese glory malidresa. Asipotubu hiyo dhambi, atafute toba na rehema na arudi kwenye njia ya ukweli, bure nitamharibu na huo huduma utaharibika wote. Nawaambieni kwa sababu mbingu haitakubali kuwapoteza maelfu walio ndani ya Holiness and Repentance Ministry, haiwezi. Na pia mbingu haitaki kumpoteza huyo nabii. Ndio maana anashauriwa. Mimi namwambia na ni kwa amri atubu, sio kwamba ninashauri. Sitaruhusu wanangu kutumbukia jehanamu. Ni kwa amri ya kwamba aungame dhambi zake. Akishaungama hizo dhambi atapata rehema, maana anahitaji rehema, wala sio sadaka. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo. Holiness and Repentance Ministry ni huduma ambayo ipo chini ya Mungu, lakini sasa shetani ametawala uongozi huo. Kwa hiyo atubu ama ataharibiwa. Atubu ama ataharibiwa. Atubu ama nitamharibu. Narudia tena, sio kwamba nasema kwa kukosea. Atubu ama nitamharibu, na hiyo huduma itaharibika na kazi aliyoifanya itakuwa ya bure, maana atatupwa jehanamu. Na wote walio ndani ya huduma hiyo wanapaswa kutubu. Sasa mtu atauliza, kwa nini wanajistiri? Kwa nini wanafanya? Washirika sio wabaya, na pia huyo nabii sio mbaya. Huyo ni mtumishi wa ukweli wa Mungu, lakini amevamiwa. Na asipoungama hayo makosa, damu hiyo itakuwa juu yake, na hata atafariki hivi karibuni. Haleluya! Asipoungama, naona akifariki hivi karibuni kabisa. Naona maisha yake yakikatika kama vile TB Joshua alivyokatika, atakatika. Naona maisha yake yakikatika asipoungama, na hiyo huduma ikasambaratika na hao watu wakarudi kwa Mungu. Mtu asikudanganye ni shahidi wa ufunuo ama sijui Musa na Eliya wamerudi mara ya pili. Hapana. Imeandikwa mwanadamu ataishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Kwa hiyo Eliya amepumzika, anangoja thawabu ya siku za mwisho. Musa amepumzika, anangoja thawabu ya siku za mwisho. Mataifa wana uokovu wao, na uokovu wao ndio huu, ya kwamba mataifa sasa uokovu wao umefika. Haleluya. Kwa hiyo jiandae wewe, wewe jiandae. Jiandae, unyakuo umefika. Nipo kwa ajili ya kulisanya kanisa langu, sio kuandaa njia. Nalisanya kanisa ni langu. Mola Glace aliasi. Nawasanya watu wangu, naondoka nao kuelekea kwenye ufalme wangu. Bora uwe mtakatifu kuliko kuwa tajiri. Bora uwe mtakatifu kuliko kuwa tajiri. Na ni bora ujazwe na Roho Mtakatifu kuliko kubarikiwa.
Ni bora ujazwe na Roho Mtakatifu kuliko kujazwa na hizi vitu vingine. Ni bora uabudu peke yako kuliko kuabudu kwenye kanisa la watu maelfu watakaotupwa jehanamu. Hamjui moto unaokuja, na yasema ni yajuayo. Haya ndiyo ni yasemayo. Huyu mtumishi ni wa ukweli, lakini anahitaji kutubu. Alifika mahali shetani akamwingilia, lakini bado ana nafasi ya kutubu. Mwambieni aungame, ama nitamharibu. Mwambieni atubu, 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 atubu ria salamaya, atubu, ama nitamharibu.